A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa wakati huu na dakika chache hizi leo tunapenda kuzungumzia kitu hatari sana katika maisha ya mwanadamu, na ni kitu korofi sana ambacho humgombanisha mwanadamu na Mola wake. Na kitu hicho an-nafsu, ni nafsi ya mwanadamu. Mwanadamu ana adui wawili ambao ndio wakubwa na ni marafiki sana katika maisha yetu. An-nafsu sahibuha ash-shaytan wa yatasharaka jami'an. Nafsi rafiki yake mkubwa ni shetani ambaye ni Ibilisi la'natullahi alayhi, ambao wawili hawa huwa wanashauriana mambo mbalimbali, namna gani wa kuangamize wewe mwanadamu, namna gani mwanadamu wewe utakwenda motoni. Basi hawa ni marafiki wakubwa ambao na wanashauriana mambo mengi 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 sana kuhakikisha na wewe unapotea. Nafsi ni kitu ambacho tunacho katika viwiliwili vyetu, na unapoikosa nafsi kuiongoza, basi nafsi huwa inakuongoza wewe. Kila unavyojiendekeza katika kufanya mabaya, basi nafsi ndivyo inavyozidi kuwa rafiki na wewe, na vile ambavyo utatenda mema, basi nafsi ndo itaachana na wewe taratibu, kwa sababu unakwenda mwenendo ambao nafsi haitaki uende vile. Na wale washairi wanasema an-nafsu katifli in lam tuhmiluhu shabba ala hubbi ar-radha'a wa in tuftinuhu yanfatim. Nafsi ni kama vile mtoto mdogo anayenyonya. Usipokaa nayo sawa nafsi, basi ni sawa sawa na mtoto usipomwachisha ziwa mapema, hata akiwa na miaka 7 bado anadai kunyonya. Na nafsi nayo iko hivyo hivyo, utakavyoshindwa kuicontrol basi ndivyo itakavyokucontrol wewe. Kwa hiyo wewe utakuwa ndio mamluki wa nafsi, kwa maana utakuwa mtumwa wa nafsi. Sifa yake imezungumzwa katika Qur'anul Karim na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, hakika nafsi la ammara, hii nafsi kazi yake kubwa ni yenye kuamrisha bisui, huwa inaamrisha mabaya. Nafsi yangu, yako, ya yule, ya wale, kanuni yake kubwa ni kuamrisha mabaya. Kwa hiyo mpaka wewe ujiweke sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, ufanye mageuzi katika nafsi, uwe wewe sasa ndo unaipelekesha nafsi vile unavyotaka. Na tiba yake kubwa kuiweza nafsi ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafsi huwa zimegawanyika namna saba. Anasema falin nafsi sab'u sifatin, nafsi imegawanyika sifa saba. Nafsi ya mtu yeyote ina mafungu saba. Kwa hiyo unaweza ukaitoa nafsi kutoka hapa kwenda pale kwenda pale mpaka ikawa nafsi kamili ambayo marekebisho yake uliyafanya wewe mwenyewe, ikawa nafsi imesimama katika sehemu hiyo. Sifa ya kwanza ya nafsi, an-nafsul ammara bisui. Nafsi sifa yake kubwa ya kwanza ni ile inaamrisha mabaya, na ndo ambayo kila mtu akiumbwa akiwa na nafsi hiyo, na kila mwanadamu lazima awe na nafsi. Fa anta bin nafsi la bil jismi insan, huwezi kuwa mwanadamu bila nafsi.
Kwa hiyo nafsi ukishawekewa na Mwenyezi Mungu, sifa yake automatical ni kumwamrisha kiumbe yule ambaye nafsi inaishi pale ifanye mabaya tu kama mwili unavyotakiwa ufanye. Kwa hiyo nafsi inaamrisha mabaya, alafu inaamrisha mwili wako, akili yako, moyo wako na kila kitu ufanye mabaya kama nafsi inavyokuamrisha. Sasa ikitoka kwenye nafsul amara bisu, ukishindwa kuicontrol pale sasa ndo inakupeleka hivyo mpaka mnaingia motoni wewe na shetani, kwa sababu shetani rafiki yake ndo nafsi. Kwa hiyo adui wa mwanadamu mkubwa sana ni nafsi kuliko shetani, kwa sababu shetani huwa hazunguki kila kona na sisi, lakini nafsi iko kwenye miili yetu. Ukienda chooni nafsi ipo, umeingia shimoni nafsi ipo, popote utakapokuwa nafsi lazima uwe nayo. Kwa hiyo sasa huyu ndo adui mkubwa, kwa sababu anajua maisha yako vizuri, huwezi kumdanganya chochote. Hakika shetani hawezi kukaa na wewe muda wote, kuna muda lazima akaangalie mambo mengine, atajua nani sasa hivi nimfuate nani, nikafanye kadha kadha, japokuwa ana awan, ana wasaidizi, lakini hawezi kukaa na wewe kila wakati. Lakini nafsi ndiyo adui mkubwa kuliko hata ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo fungu la kwanza ni nafsi al-ammaratu bisu, nafsi ile inayoamrisha kufanya mabaya. Na nafsi namna ya pili an-nafsu lawama, ni nafsi ile inayopenda sana kulalamika, nafsi inayopenda sana kunungunika, nafsi inayopenda sana kutoa malalamiko katika kila jambo, hata wanapofanyiana binadamu na binadamu, labda akamkosea mwenzake, basi binadamu huyu huwa analalamika sana, na huwa analalamika mimi bwana, ndugu yangu tajiri, lakini nimemfuata nisaidie, kanipa 50,000 au kanipa 200,000 tu, angenipa 500,000 ingekuwa vizuri sana. Lakini hiyo hiyo hujapewa na mtu yoyote, kakupa huyu huyu ambaye unaona kakupa kidogo. Kwa hiyo ni nafsi zetu. Namna ya pili ni nafsu allawama, nafsi inayopenda sana kulalamika, kutoa lawama. Namna ya tatu nafsi an-nafsu almulhama. Nafsi mulhama ni nafsi ambayo pengine kuna njia mbili ambazo unaweza kutokea nyumbani, ukataka kupita mkono wa kulia, lakini akili ikakataa, ukajikuta ngoja nipite kushoto. Ukipita kushoto unakwenda unasikia kuna matukio yametokea kule kulia ambako ulitakiwa kwenda, ukasikia kuna watu wameuawa au kuna watu wameibiwa. Sasa hapo ndo unaanza kujiita mcha Mungu we mwenyewe kwa kusema kwamba nilijua tu ndo maana sikwenda huku. Hapana, sio akili yako, bali an-nafsu al-mulhama ni nafsi inayopewa fikra. Yani zile fikra, mtu anaweza akafikiri jambo halafu ikawa ndo lile lile ambalo amelifikiria. Ni makundi miongoni mwa makundi ya nafsi. Kundi la nne la nafsi inaitwa an-nafsul mutmainna, nafsi yenye kutulia, nafsi yenye utulivu. Na hii kuanzia kundi la hapo ni nafsi ambayo ndo alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu nafsi inapotulia maana yake inatulia kwa kila jambo. Kwanza inatulia kuweza kuzungumza na Mola wake katika nyakati husika ama katika kila wakati, kwa sababu atazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala, atazungumza na Mwenyezi Mungu katika nyiradi, atazungumza na Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa hiyo inafika hatua ile nafsi inakuwa mutmainna, inakuwa tayari ishapata utulivu, yani haina wasiwasi. Akili yake, nafsi yake, moyo wake, kila kitu chake kiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa hababaishwi tena na viumbe, mwisho kwenda kufanya shiriki na kufanya mambo mengine yasiyofaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi ya tano arradhiya, ni nafsi yenye kutosheka, nafsi yenye kuridhia. Na hiyo inapatikana hata kwenye maisha tu tunayoishi. Kwa hiyo mwanadamu anajikuta anaishi alafu anajikuta anatosheka na kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amemkasimia, kwa maana amemgawia. Kwa chochote kile ambacho kakadiriwa na Mwenyezi Mungu anakuwa hewala, Huyu tayari kashafika daraja fulani. Maana haya yote hayaji mpaka kwa sababu ya daraja tu, kwa sababu nafsi huwa ina maqamat, nafsi ina vituo ama ina maqam, ina daraja zake. Kwa hiyo kila nafsi inavyokwenda ama kila mtu anavyoishi, basi nafsi huwa inabadilika kutokana na maisha yako unavyoyaendesha. Itakuwa mbaya, itakuwa nzuri, itakuwa yenye kuridhika. Nafsi ya sita, an-nafsul marudhiya, ni nafsi yenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Ya tano ilikuwa wewe ndo umeridhika kila kinachotoka kwa Mungu. Ya sita, an-nafsul marudhiya, ni nafsi yenye kuridhiwa sasa na Mwenyezi Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu moja kwa moja yeye yuko radhi na wewe. Na nafsi hizi tatu hapa zilizofungamana, an-nafsul mutmainna, an-nafsul radhiya, an-nafsul marudhiya, utakuta hizi zote zimetajwa katika sura moja tu, Suratul Fajr mwishoni. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Hizo zote nafsi tatu zimetajwa sehemu moja. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, ewe nafsi yenye utulivu, tayari katika lile kundi. Tayari nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako. Ni kwamba mtu pale anapokufa ananadiwa akiwa ni mwema, radhia, tayari ushakuwa ni mwenye kuridhika na hukumu na qadhaa za Mwenyezi Mungu, marudhia. Alafu na wewe nafsi vile vile umeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nafsi ya saba na ya mwisho inaitwa an-nafsul kamila, nafsi iliyokuwa kamili. Hii ndio imekusanya masuala yote, kwa maana nafsi hii tayari ni yenye kuridhia, ni nafsi yenye utulivu, ni nafsi imeridhiwa mpaka inafika daraja la kuwa hii nafsi ni yenye kuwa kamili, kwa maana haitingishwi tena. Tayari huyu mtu kashafika daraja kubwa na anastahiki kuitwa mcha Mungu. Anasema walikulli wahidatin minhunna maqam, kila nafsi katika hizo zilizotajwa, kila moja ina kituo chake maalum, kama tulivyosema kuwa inaendana na maisha yako wewe unavyoishi. Ukiwa unamdhukuru sana Mwenyezi Mungu, basi lazima nafsi itafata wewe unavyokwenda. Wajua Mwenyezi Mungu kaumba vitu viwili ambavyo sisi tunashindwa kuvielewa, ikiwepo nafsi na akili. Hakuna kitu ambacho kimeumbwa ulimwenguni kitukufu zaidi ya akili. Lakini akili alivyokuumbia Mwenyezi Mungu, akili huwa haikuendeshi wewe, bali wewe ndio unatakiwa uiendeshe akili. Na ndio maana yule aliyeipeleka akili yake ikaja ikaganda kwenye machafu, na akili inazoea pale, tayari huyu anakwenda mpaka anakufa hivyo, labda abadilike baadaye. Na yule ambaye akili yake kaipeleka kwenye mambo ya kheri, akili itakubali vile vile mpaka mwisho wa umri wake. Kwa hiyo amri inapelekwa na wewe, hii akili inataka amri kutoka kwenye mwili wako wewe, kwa maana ya fikra za moyo. Na nafsi nayo inaenda hivyo hivyo, imeumbwa ni yenye kuamrisha mabaya. Kwa hiyo ukishindwa wewe kuicontrol, inakucontrol yeye akili na ni nafsi, inakuwa sasa wewe ni mamluk, ni mwenye kumilikiwa. Kuna bwana mmoja alizungumza mashairi mazuri sana katika kuizungumzia nafsi. Mada yetu itakuwa mwisho ni hapa. Alikuwa anaizungumzia nafsi, akasema inatengenezwaje nafsi? Nafsi inatengenezwa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu tu, haitengenezwi kwa kusema labda fulani ndo atakuja kukusaidia. Ndio maana ikasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mwanadamu ndo anaijua nafsi yake kuliko mtu mwingine. Hata kama akatoa udhuru zile za kusema wajua mimi bwana, wajua mimi, lakini yeye ndo anaijua nafsi yake. Anajua katenda jema wakati gani, katenda baya wakati gani, yeye ndo anajua. Kwa hiyo anasema kwamba bisalawatin fadla, bisalawatin fadla, bisalawatin fadla wa dhikrullahi aula. Mashairi yake anasema hayo, bisalawatin fadla, kwa kufanya ibada za sala mbalimbali, kwa maana swala za faradhi, za sunna, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fadla, huko ndo kunapatikana ubora ambao ndo utapambana wewe na nafsi yako.
Tushasema ni adui mkubwa, basi ndo inabidi upambane naye. Na adui huwa hachagui silaha, atakachokishika ndo kitakachokuja. Kwa hiyo bisalawatin fadla, bisalawatin fadla, bisalawatin fadla, bidhikrillahi aula, kumtaja Mwenyezi Mungu ni bora sana. Ukimtaja Mungu basi ndo nafsi umeiweza. Hasa katika beti zake anasema an-nafsu la tarqa wal qalbu la yahya, nafsi la tarqa, huwa haipandi daraja yoyote ya kicha Mungu. Wala alqalbu la yahya, na wala moyo vile vile hauwezi kuwa hai, kwa sababu kuna watu wanaishi lakini nyoyo zao zimekufa. Kwa hiyo moyo nafsi haiwezi kupanda daraja wala moyo hauwezi kuwa hai illa bitadhkiratin wa dhikrullahi aula, illa bitadhkiratin. Naona kunaingia jamu muannathi salim hapo, kwa maana illa bitadhkirati, isipokuwa kwa kufanya adhkari nyingi sana, kumtaja sana Mwenyezi Mungu nyiradi mbalimbali. Ubeti wake unaishia vile vile wa dhikrullahi aula, na kumtaja Mwenyezi Mungu inabaki pale pale kuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo silaha ya kuipiga nafsi. Ukiipiga nafsi ni kwamba ndo umempiga rafiki yake shetani, sababu hawa ni partner, wanaishi pamoja, wanashauriana. Yaani nafsi yangu, nafsi yako na nafsi ya yule huwa zinakutana kwenye mahakama zao huko, wanakuja wanashauriana shetani na nafsi. Kwa hiyo wanalolitaka ndilo ambalo wanalifanya, na ukishindwa wewe kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu, sasa wewe unakuwa ni controller tu, unapelekeshwa tu na nafsi pamoja na shetani. Kwa hiyo shetani kazi yake inakuwa ndogo sana, nafsi ndio inakuwa ina kazi kubwa, kwa sababu ndo anakujua vizuri. Kwa kumalizia, nafsi kanuni yake huwa iko hivi: nafsi huwa inakushauri, nafsi huwa inakuamrisha kufanya jambo ambalo nafsi yeye ndo inaona sawa kwake, kabla an taquma bifi'lihi, kabla wewe hujasimama kulifanya lile jambo husika, nafsi ishafika zamani, ishakushauri huko, bana unakwenda wapi? Nafsi itakwambia if'al hadha, sawa, au dhaka, fanya hili au lile. Sasa mtu akishakwambia ufanye mawili, huwezi kushika yote, lazima utafanya moja. Sasa lile moja utakalolifanya, kwa sababu wewe ushakuwa tayari unakontroliwa na nafsi, lazima utaenda kwenye jambo lile baya, huwezi kufanya zuri. Mwenyezi Mungu atutengenezee nafsi zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.